Mimi nikiondoka tukiagana vizuri, okay, bye bye, naenda kazini, sawa. Unitafuti tafuti. Eh? Nikikuaga na kwenda sehemu fulani unaniruhusu, na kwenda huku unaniruhusu. Hivi unajua nashindwa kukuelewa. Au labda baada mimi kutoka kuna mbadala anayekava hii nafasi yangu ya wewe kumuuliza kila wakati. Maki najua la yake kidogo, mke wangu, alo mume wangu uko wapi? Unarudi saa ngapi? Lakini kero kero kidogo lazima kidogo ni jamani.
Kero kero kidogo. Ah ah.
Lakini wewe hizo huna kila kitu kwako wala wala. Sasa kwa sasa sikupatii picha unajua.
Umemaliza.
Na yabakisha na kusikiliza na wewe kwanza.
Mimi labda nikwambie kitu kwanza mume wangu. Kwanza kabisa nakupenda, ndio maana sikusumbui. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Unanipata? Nakupenda, sitaki ndoa yetu ivunjike, sitaki tukorofishane, sitaki kuwapa watu faida, yaani sitaki hivyo. Mimi hata siku ambayo naolewa, somo wangu ameniambia na amenifundisha jinsi ya kuishi na wewe ili tusikorofishane au tushae kugombana mume wangu.
Na ndio hilo linalonipa changamoto kwamba mimi na wewe hatujai kugombana, na asikwambie mtu, mwanadamu yoyote akiwa mzima na akili timamu, kama hajaumwa huyu ana tatizo. Kuumwa si tatizo? Na kama hajaumwa huyu mwanadamu basi kutokuwa kuna tatizo. Kuumwa sawa sana ibada, unakumbushwa. Lakini wewe mke wangu bwana, mimi wala sasa ninachotaka bwana. Nikiondoka hapo nipigie simu na unikere nijisikie na mie.
Hivi unajua mume wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Wivu tunao. Lakini maisha yetu sisi, haswa sisi Waswahili, ya mbuzi mbele kamba, nyuma kiboko. Sasa ikiwa wewe pengine ule muda ambao unakusumbua ndio upo katika harakati za maisha, wewe huoni kama nitakukera pia? Na mimi sitaki kukukera. Na ndio maana unaniona mke wako natulia, mke wangu naenda sehemu fulani, sawa mume wangu. Uzima tu urudi salama, mume wangu mrudi salama na amani. Alhamdulillah, mimi kwangu neema. Hata na nianze kugombana. Tuna ugomvi, sijakufumania.
Lakini unanipenda sana.
Nakupenda sana. Sana mume wangu.
Haki ya Mungu.
Mimi kidevu chako tu.
Haki ya Mungu. Oi. Mie mke wangu ukiinuka ukienda kuletea yale maji.
Ah. Huko nyuma.
Ai.
Balaa.
Mungu huyo.
Sasa una presha gani mume wangu?
Na ndio maana wasiwasi uliko. Haki sielewi mama watoto. Maanake hata kijiwivu kile kidogo huna.
Na wivu tena, na wivu kweli.
Lakini hujauonesha.
Nastahimili na nafsi.
Nafsi yako.
Kikubwa unaniheshimu.
Hilo nalo neno.
Narudi saa 8 sijaona message. Sijaona simu. Sijaona usumbufu. Labda baby uko wapi? Haka. Najua unatafuta.